Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV, tukiwa bado tupo kwenye siku 21 za maombolezo za aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. JPM. Bado tunaendelea kuweza kumwenzi kwa yale ambayo aliweza kuweza kuyafanya enzi za uhai wake, lakini pia chini ya utawala wake ni mengi sana ambayo tunaendelea kuweza kuyakumbuka, mchango wake mkubwa kwa ujumla. Kwa hiyo bado tupo kwenye siku hizo 21 wa Tanzania tukiwa bado na huzuni, lakini tunaendelea kuweza kujipa moyo kwa sababu Mungu ndiye ambaye anapanga kila jambo na yeye ndiye ambaye anajua kwamba hili litatokea kwa wakati huu na ni kwa sababu gani. Sasa ni muda wa kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali na yale ambayo yanaendelea. Nayo taarifa kutokea pale Jangwani kuhusiana na nyota wawili ambao wanatajwa kutokuwepo katika kikosi hicho cha Yanga, na zimeelezwa sababu za wazi ni kwa nini na mambo mengine mengi tu ambayo yameweza kuweza kuzungumziwa kuhusiana na wachezaji hao. Nafahamu ligi ilikuwa imesimama na bado imesimama mpaka sasa hivi kwa sababu ya ratiba ya michezo ya kimataifa ambayo nimekufahamisha kwenye taarifa zetu nyingine mbalimbali ambazo zimepita kupitia hapa. Nikukumbushe, ili kuwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa nazo hizi, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante na big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Zipo nyingi sana na zinakuja kwa mwendelezo ama tunazichapisha kwa mwendelezo kadri ambavyo zinatufikia, basi tunazileta kwako na wewe uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kule Jangwani mambo yanaendelea sasa hivi, ikiwemo wachezaji ambao tayari walishakwisha kuweza kuingia kambini, ukiondoa tu wale ambao walikuwa katika majukumu ya timu ya taifa, kwa maana ya timu zao za taifa, ikiwemo timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ikiwemo mtu kama Niyonzima ambaye aliitwa timu yake ya taifa, Mukoko Tonombe pia ambaye aliitwa kule DR Congo. Hao ndio wachezaji ambao bado hawajarejea kwenye majukumu ya kawaida ya club, hivyo walikuwa katika majukumu ya timu zao za taifa kuweza kutumikia mataifa yao kama ilivyo kawaida. Na nafasi hizo sasa, kwa maana kwamba wachezaji hao watatakiwa kuweza kurejea mara baada ya ratiba zitakapokuwa zimeweza kuweza kumalizika na mashindano hayo ama michezo hiyo ambayo ilikuwa inachezwa. Ninazo taarifa kuhusiana na nyota wawili ambao wanampa pressure sasa hivi kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga, namzungumzia Bwana Juma Mwambusi, na takufahamisha hapa pressure kivipi. Lakini kwenye kambi huko, kaimu kocha mkuu Juma Mwambusi amejikuta akichanganyikiwa baada ya kupata taarifa za ghafla za kuweza kuugua kwa nyota wake tegemeo raia kutokea nchini Burundi, namzungumzia Fiston Abdul Razaki na Michael Sarpong raia kutokea nchini Ghana. Fiston pamoja na Michael Sarpong. Mwambusi ambaye yuko kambini na kikosi hicho toka juma hili lilivyoanza, na baadhi ya shughuli ambazo zilikuwa zinaendelea. Unafahamu tulikuwa kwenye msiba mkubwa, kwa maana ya kwamba kabla ya maziko, hivyo shughuli nyingi zilikuwa haziendelei. Mwambusi ameweka wazi kwamba takriban kwa siku tatu amejikuta akipata pressure baada ya wachezaji wake hao wawili Sarpong pamoja na Fiston kujikuta kwa pamoja wakishindwa kuendelea na program za mazoezi yake kufuatiwa kukumbwa na homa ambazo zimewafanya kidogo kusitisha mazoezi ama kutokuendelea na program za mazoezi. Mwambusi amenukuliwa na kusema hivi: namshukuru Mungu kwa sasa wachezaji wangu takriban wote wako sawa na kwamba tunaendelea na program zetu za mazoezi asubuhi na jioni. Ingawa kwa siku takriban 4 zilizopita nilipata hofu baada ya wachezaji wangu wawili ambaye ni Fiston pamoja na Sarpong kukumbwa na homa. Fiston pamoja na Sarpong ambao wameweza kuweza kupata homa ni kitu ambacho kimeweza kumpa pressure kwa hizi siku kadhaa. Na anasema Jambo ambalo ninamshukuru Mungu sasa wanaendelea vyema na bila shaka hadi kufikia mwishoni mwa juma hili watakuwa wamerejea mazoezini na kuendelea na program za pamoja hadi pale tutakapoanza ratiba za kujiandaa na michezo ya ligi kuu mara baada ya siku hizi za maombolezo zitakapokuwa zimeweza kuisha. Mwisho wa kumnukuu kocha Juma Mwambusi. Na Mwambusi kwenye yale ambayo amekuwa akiyazungumza, amekuwa akisisitiza kwamba Yanga sasa hivi itaenda kuwa Yanga ya tofauti, na pia mfumo ambao atakuwa anautumia kwenye baadhi ya michezo, na ameshaanza kueleza kwamba yeye ni muumini mzuri sana ama ni mfuasi wa direct football, yani mpira wa moja kwa moja, haihitaji mbwembwe, yani haipakwi rangi sana, yani kitu kinaenda direct. Ndo mtu anayeamini sana katika soka la namna hiyo. Kwa hiyo amehakikisha pia kwamba kikosi sasa hivi kipo fiti na maandalizi yako vizuri kwa kadri ambavyo kikosi hicho kinaendelea kuweza kunolewa, ikiwemo program za mazoezi ambazo yeye amewaandalia wachezaji wake, lakini pia ameongeza ratiba kwenye programu hizo za mazoezi tofauti na ratiba ambayo ilikuwepo mwanzo. Hii yote ni kuweza kuboresha au ni maboresho ili timu hiyo iweze kuweza kufanya vizuri, na miongoni mwa jambo ambalo amelisisitiza pia ni kuendelea kutengeneza utimamu kwa maana ya fitness kwa wachezaji, na ukizingatia hawajacheza kwa muda mrefu, na nafikiri pia wangebuni kitu, wangecheza hata michezo kadhaa hivi ya kirafiki baada ya kipindi hiki cha maombolezo kitakapokuwa kimepita, waweze kupata mechi ya kirafiki kama ligi bado itakuwa haijarejea. Lakini kama ligi itakuwa imerejea, basi watu waendelee na majukumu yao ya kazi kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo Fiston pamoja na Michael Sarpong, hizo ni taarifa zao ambazo zimeweza kuweza kunifikia na nimeweza kukufahamisha uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea au kipi ambacho kimeweza kuweza kutokea. Wengine wote kwa mujibu wa taarifa wako vizuri, wako safi, wako sawa. Big up sana kwa Marwa John, lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Tito Makanda. Tito Makanda, big up sana kwako. Sijui uko wapi, lakini big up sana. Lakini big up nyingine kwa Baraka Shao. Baraka Shao, big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Lakini pia big up sana kwa Yohana Mashamba. Yohana Mashamba, Patrick Dominic aka Papli Gwanda, big up sana kwako pia, na wengine wengi tu ambao wameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una nafasi ya kuweza kufanya hivyo na nitapitia kila ambacho umekiandika. Nikutakie wakati mwema. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.